Kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira ameweka wazi kuwa hakutakuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi chake kuelekea katika mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Horoya, huku akipanga kupanga fulu mkoko. Simba leo Jumamosi watakuwa na kazi kubwa ya kupambana na Horoya wakiwa ugenini nchini Guinea. Simba wataingia kwenye mchezo huo wakiwa na historia nzuri ya kufika robo fainali ya michuano hiyo kwenye miaka mitano ya hivi karibuni. Simba wakiwa huko nchini Guinea wamepata siku moja pekee ya kufanya mazoezi, ambapo jana Ijumaa na leo Jumamosi wanatarajiwa kucheza mchezo wao. Kuelekea katika mchezo huo, kocha huyo amesema hata kama huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa, lakini hakutakuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi kitakachocheza. Nafahamu michezo ya ligi ipo tofauti na michuano ya kimataifa, lakini ukweli upo hivyo. Wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa wale ambao tupo nao huku, tunatarajia kuwa na mchezo mzuri kwetu. Tunatambua umuhimu wa mchezo na wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mchezo, tunaamini tutafanya vizuri, alisema kocha huyo. Miongoni mwa nyota ambao wanapewa nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza ni pamoja na Aishi Manula ambaye ni mlinda mlango, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Henoki Inonga, Joash Onyango kwenye upande wa safu ya ulinzi, huku kwenye upande wa ushambuliaji ikiwa ni Jean Baleke, Clatous Chama, na kwa wale wakabaji ikiwa ni Mzamiru Yassin na Sadio Kanoute.